Na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amesutwa vikali kutokana na misururu ya ziara zake katika maeneo mbalimbali humu nchini zikitajwa kama ziara za ufisadi na za kuwahonga Wakenya kisiasa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa mujibu wa naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi, ni kwamba ziara za Kindiki na wabunge wanaoegemea upande wa serikali ni njama ya kuwarai Wakenya kubadili misimamo yao ya kisiasa na kwamba zinakiuka sheria. Mwangangi akieleza kwamba ziara hizo zimekuwa kinyume cha sheria kwani serikali ina hazina ya kitaifa ya vijana na wanawake ambazo zimeweka mikakati ya jinsi makundi yanapaswa kupata michango ya kujiendeleza kibiashara kutoka kwa serikali, ila si kupitia mikutano ya kisiasa anayoiendesha Kindiki na wenzake.
Tumerudi ile maneno ya YK 1992 kuharibu uchumi wa Kenya, kwa sababu lazima tuchukue fedha hapa twende tu bribe wananchi ndio tuonekane sisi ni wazuri na ndio tuonekane sisi tunafanya kazi. Na hiyo fedha yote hii wanafanya, mimi nashindwa kabisa kabisa. Kila eneo mbunge katika taifa letu wakitaka youth empowerment, women empowerment, wataenda kumtafuta rais, wamtafute naibu wa rais, ndio waende wafanyiwe maharambe na wao au wabebe wajumbe na wawapatie fedha ya kuja kuchanga. Nafikiri we are destroying our economy.
Na kando na hayo, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei